Sipo tayari kufanya unavyofikiria wewe. Umenileta mapolini. Cha kwanza mimi nachelewa nyumbani. Alafu cha pili mimi ni mwanafunzi.
Zulfa.
Sipo tayari kufanya hivyo unavyofikiria wewe.
Zulfa, Zulfa, Zulfa.
Ndugu yangu, naomba tu niwahi nyumbani. Muda umeenda, yani kwa nilikotoka huko. Naomba tu niwahi nyumbani.
Uwahi nyumbani? Mbona sikuelewi? Basi niambie hata kwa uchache, labda naweza nikakusaidia, maana naona haupo sawa.
Nitakwambia kesho rafiki yangu. Giza linaelekea kufika. Ngoja niwahi nyumbani. Baba mwenyewe unamjua nadhani.
Zulfa rafiki yangu.
Tutaonana kesho rafiki yangu.
Basi nieleze hata kidogo nikusaidie.
Tutaonana kesho.
Hai, sawa.
Zulfa! Zulfa! Njoo hapa. Sogea hapa mama moja. Kwa mila tulikuwa nayo sisi, mtoto wa kike akija usiku sio kuongea naye. Ndio maana leo nimeamua nikuite asubuhi kwa tabia uliyofanya jana. Mimi sijaipenda Zulfa. Hivi Zulfa, mpaka ile mida ya saa 1 ule ulikuwa upo wapi?
Lakini baba, mimi nilikuwa najisomea kwa kina Witi kule. Ndio maana nikachelewa kurudi.
Mbona tunakuwa tunaletea mchezo mchezo? Umenizoea sasa. Yaani nakaa na kutegemea wewe. Leo hii unaniletea upuzi upuzi. Unanichukulia sina akili. Mali zangu zote mimi nimemaliza kwa ajili yako wewe. Leo unaniletea maajabu maajabu Zulfa, kweli? Au unataka nikupeleke kwa wajomba zako kule kwa kae? Kwa wale wapuzi wenzako.
Nisamee babangu, naomba. Kina mjomba wenyewe unawajua jinsi walivyo, naomba usinipeleke. Sirudi tena, haki ya Mungu baba, naomba nisamee. Nisamee babangu, nakuomba nisamee sana, sirudi tena.
Unanichukulia kama sipo timamu. Zulfa, nimepoteza mali zangu kajili nikusomeshe. Leo hii Zulfa unanichukuliaje kikubwa mno? Yaani nakaa na kutegemea wewe. Leo hii unaniletea upuzi upuzi. Unanichukulia sina akili. Mali zangu zote mimi nimemaliza kwa ajili yako wewe. Nimetoka mwenzangu Kawiti. Unanichukulia kama mtoto mdogo hivi? Au kwa ule mpuzi mwenzako? Kwa sababu yeye anafanya swala la umalaya na wewe unataka kujiunga hivyo hivyo. Eh? Unaongea na wewe afu unaamua kuninyamazia. Kwa yule mpuzi puzi alopatia mtoto shuleni. Eh? Na wewe unataka kuwa kama vile. Sasa basi, kuanzia leo hii nakupeleka kwa wajomba zako. Yaani bora nikiwa na mtoto wa kiume. Lakini kwa wewe napoteza gharama zangu, lakini ueleweki. Nimekuambia uende ndani.
Toka.
Jamani, ndugu wangu, asante kwa kunileta. Nashukuru sana ndugu yangu.
Sawa bwana. Acha nikuache.
Sawa. Kama unaenda nenda. Sawa, haina shida ndugu yangu. Yaani sijui nini kinaendelea leo. Ningependa kitu kimoja uniambie kitu gani kinaendelea, maana naona yule unamwangalia kama vile amekuchukulia mali yako. Naomba uniambie kuna kitu gani ambacho kimekusibu. Umeona bwana? Oliver, Oliver, Oliver.
Mjomba, kuna siri kubwa sana mimi na yule kijana, na ni mapema sana. Nitakwambia tu, wala usijali.
Yule kama jirani.
Wewe kijana, kuja kwanza nishuke. Wewe kijana, umefuata nini hapa nyumbani kwangu? Eh? Unataka kunitafutia matatizo kwenye ndoa yangu, ndio maana yake? Na wewe huyu mgeni gani mimi sio mjua? Maana yake mimi ninapotoka ndio unaitwa wanaume hapa nyumbani kwangu, ndio maana yake? Unataka kunitafutia nini kwa shemeji yako? Au shemeji yako mimi nielewe vipi? Eh? Nyi wawili nyinyi mnamtafutia matatizo eh? Asa babangu nakuomba nyanyuka paondoka nenda nyumbani kwenu. Usinitafutie matatizo kwenye ndoa yangu. Umenisikia? Wewe ukiniharibia ndoa yangu mimi nikaja nyumbani kwako kukaa. Haya, wewe mwenye kapelo kama uyoga na mama yako, nyanyuka hapa ondoka.
Yaani wanasema ukitembea utaona mengi na nini, wanasemaga hivi, samaki mbichi mkunje kabla hajakauka, wanasemaga wazee wa zamani. Huu umeshakuwa mkosi. Umeona bwana, cha msingi ili jambo likikukuta unatakiwa umwombe Mungu ili shetani asije kukutawala. Mamangu, mimi sijakuja kwa mabaya, yaani kwa ulichoongea siwezi kukaa na wewe kuongea kwa sababu wewe umefyumu. Umeona bwana, mimi naenda
Tena nisikuone, nisione zinyayo zako ambaga zako hapa nyumbani kwangu. Na kuomba wewe mkaka wewe. Unajifanya siku muomba Mungu, sijui nimefyumu, usitaki kumuona mtu kuniharibia ndoa yangu. Naingia ndani nikitoka nisimuone mtu. Wapumbavu wakubwa, nyinyi ndio kuniharibia mimi ndoa yangu, hapa nyinyi mnataka mimi hapa niishi vipi?
Mzee, shikamoo. Salama bwana. Habari yako kijana? Mwalimu.
Naam.
Nilikutafuta sana. Mwalimu.
Naam.
Ulichokifanya na kilichotokea, kwisha habari yako.
Nimefanya nini?
Wewe si shabiki wa Yanga wewe?
Mzee, mimi shabiki ya Yanga kabisa.
Mwaka huu kupata ubingwa ni kazi sana.
Kwa nini mzee umeongea hivyo?
Sinaonekanika. Wewe unaonaje sasa hivi? Mtu wa kwanza nani? Mwaka jana muda kama huu Yanga ipo juu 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 juu. Lakini sasa hivi unaonaje? Kijana, mwaka huu inawezekanika moja kwa moja Azamu au Simba akachukua ubingwa.
Mzee wangu nikwambie. Unajua mpira unabadilika badilika.
Wewe unaongea tu. Hivi unafahamu unavyolitaja neno Yanga, unajua thamani yake wewe mzee? Hivi unamjua Yanga ni nani?
Ilikuwa zamani, sio kwa sasa hivi.
Ilikuwa zamani.
Ila kijana wangu, mimi ngoja niwahi kijana. Ngoja niwahi. Ilikuwa zamani, sio kwa sasa.
Haya mzee wangu.
Haya kijana.
Nimekuita kuita kwangu maanake kuna hapa shuleni kuna tetesi nazisikia kuhusu kwako wewe unamfutia yule Zulfa.
Naam.
Je, hayo maneno yana ukweli ndani yake?
Madam, samahani. Unajua mimi nakuheshimu sana wewe. Sawa? Sio wewe tu kuniambia maneno hayo. Wengi wananiambia hivyo. I mean, Zulfa ni mwanafunzi wetu.
Ni kweli.
Na ninaposema mwanafunzi wetu ninamaanisha kwamba sisi ndio wa kumfundisha. Sasa ninachokifahamu kwa Zulfa ni kwamba ni mwanafunzi wangu na namfundisha. Neno kumfuatilia si kweli madam.
Ni
Tofauti na hapo hapana. Kweli kabisa siwezi kumfuatilia kama unavyofikiria wewe. Taarifa si za kweli madam.
sawa, mimi nimekuelewa.
Ndio.
Lakini kama unavyonijua kwenye kazi zangu, nitapobaini ukweli siwezi nikarudi nyuma, nisije nikaiharibu kazi yangu.
Sawa madam, na mimi naomba utakapobaini ukweli ufanye maamuzi, lakini na pia sio seki. Na kama unavyojua mimi ni mtendaji mzuri katika kazi yako, nafundisha vizuri. Sijui kama nitakuwa nimehusika kwa kweli madam.
Ila narudia tena, nitapobaini ukweli tutakuja kuchukuliana hapa shuleni, tutaonana watu wabaya.
Ndio. Sawa madam, nimekuelewa.
Sawa.
Zulfa, kwanza nashukuru umenisikiliza wito wangu, na sasa hivi sio muda wa masomo. Walimu wote wameondoka. Na nikuombe kitu Zulfa. Sawa? Naomba twende ofisini mara moja, na shida na wewe.
Ofisini tena mwalimu?
Ndio.
Mimi nataka niwahi nyumbani sasa hivi, baba atakuwa ananisubiri.
Sawa. Hapa masuala ya babako yanafuata. Hebu naomba njoo twende ofisini. Sawa. Usiogope.
Mwalimu, habari?
Safi za nyumbani.
Safi, sijui wewe.
Mimi niko poa.
Za shuleni.
Huko salama tu.
Mwalimu, mguu ulikuwa unakuja shuleni kwenu?
Ulikuwa unakuja shuleni sasa hivi? Nimechelewa sasa hivi mzee. Sasa hivi muda umeshaenda. Tumetawanyika watu wote kule, walimu, wanafunzi wote tumetawanyika. Niliwaacha mwanao yule pamoja na mwalimu Hamisi.
Wamebakia watu wawili tu mwalimu.